Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo usiache kuungana nami, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Na tukianzia kule katika klabu ya Yanga ambapo mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Africans Ditram Nchimbi aka Duma almaarufu Duma amejiunga na Biashara United inayoshiriki Championship baada ya mkataba wake wa miezi 6 na klabu ya Etincelles ya Rwanda kumalizika. Aliwahi kuitumikia Njombe Mji, Mbeya City, Polisi Tanzania, Geita Gold pamoja na Fountain Gate. Taarifa zingine mwana michezo ambazo tumekusogezea ni ambapo mkokotoaji wa masuala ya kimichezo wa Crown FM Hans Raphael akizungumzia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba wakiwa ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Sitoshangaa kuona Simba akifungwa na Al Ahli Tripoli na Simba Sports Club akifungwa na Al Ahli ya Tripoli. Kwangu mimi sio story kwa sababu nilichokiona ni research niliyoifanya. Kwa sasa Al Ahli Tripoli wana timu nzuri kuliko klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zingine mwanamichezo ambapo klabu ya Al Ahly ndiyo klabu inayosheheni mastaa wengi sana bora barani Afrika. Mchezo ujao wa hatua ya pili dhidi ya Gor Mahia watamkosa bado kiungo wao fundi Imam Ashour, ila Pestau, Red Slim, Hussein El Shahati, watu kama Rami Rabia, Mohamed Hani, Ali Maaloul, Marwan Attia, Mohamed Kalhaba watakuwepo. Al Ahly ni wazuri sana kwenye kutafuta sare ugenini, lakini nyumbani kwao wanakuwasha sana. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo tumekusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba klabu ya Namungo msimu huu imefungwa michezo yote mitatu ya NBC Premier League, ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi wenye timu 16. Beno Kakolanya amesimama langoni kwenye michezo miwili dhidi ya Fountain Gate na huu wa leo wa Singida Black Stars ameruhusu magoli 4 kwenye michezo hiyo miwili. Mchezo wa kwanza aliyekuwa langoni ni Eric Johora, golikipa wa zamani wa Yanga. Unaiona Namungo ikimaliza nafasi ya ngapi msimu huu? Unaweza kuniachia ujumbe wako kwenye comment. Usisahau pia kulike, comment pamoja na kusubscribe. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania utazipata hapa, na nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikutakia siku njema kutokea hapa, sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Bye bye.